Akaniambia chukua hayo maji. Akaweka dawa mle, akaweka vitu vyake, akaniambia nenda kaoge. Nikaenda kuoga yale maji. Akaniambia maji yote yaishe, oga hayo maji yote. Nikamwambia sawa. Nikaoga yale maji yote yakaisha. Baada ya hapo akaniambia sasa ndo uje sasa huku ndani. Sasa ndo tuje sasa tufanye sasa mambo mengine. Nikamwambia sawa, haina shida.
Hilo lilikuwa sharti la pili sasa.
Hilo lilikuwa sharti la pili.
Barabara kabisa. Ni siku nyingine, mpendwa mtazamaji wa chaneli hii hapa pendwa, anaendelea kutupa kisa chake, simulizi yake nzito kwelikweli, imebeba siri nzito kwelikweli. Tunaendelea kupiga naye story hena kurejea dada yetu Verdiana. Umenieleza kwamba baada ya kufika makaburini mambo kadha wa kadha yakafuatia. Tuendelee sasa baada ya hapo. Baada ya kufika makaburini kawaje?
Baada ya hapo kweli nilipofika pale makaburini nikaingia nikaanza kuangalia kusurvey makaburi yale, kweli nikabahatika kupata kaburi la mtoto mdogo. Nikachota ule mchanga. Nilivyochota ule mchanga nikarudi nao.
Hapo ilikuwa yapata saa ngapi? Unaweza kukumbuka ilikuwa ni saa ngapi?
Nakumbuka
Ilikuwa saa ngapi
ilikuwa saa 8 Ndiyo.
za usiku?
Ilikuwa saa 8 ya usiku.
Saa 8 za usiku. Uko makaburini peke yako hapo, mtoto wa kike?
Niko peke yangu.
Unatafuta umaarufu.
Natafuta umaarufu.
Tuendelee.
Nilipofika pale makaburini nikachota ule mchanga, nikaanza kurudi peke yangu mdogo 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 mpaka nilipofika nyumbani. Nilivyofika tu ikabidi, nilivyofika, yani kitendo kile naingia tu ndani na yeye nimemkuta pale amesimama. Ananiambia nipatie, nikampatia ule mchanga. Ananiambia sawa. Tukaingia kwenye hicho chumba. Ananiambia sasa bado kuna sharti lingine, na sharti natakiwa ulifanye saizi. Nikamwambia sawa, haina shida, niko tayari. Akanambia chukua ndoo ile pale. Nikachukua ile ndoo. Akaniambia nenda kisimani saa hizi, chukua ndoo nenda kisimani, nenda kachote maji saa hizi saa 8 hii, kanichotie maji kisimani. Nikamwambia sawa. Nikaenda hadi kisimani.
Kisima unaweza kukumbuka kilikuwa yapata urefu wa takriban mita ngapi au kilomita ngapi kwa hapo kijijini?
Kwa pale kiukweli ukitembea ni dakika 15. Ukitoka pale ambapo nilipokuwa nimefikia kwa yule baba ni dakika 15. Ina maana kwenda na kurudi
Kama ni dakika kumi na tano ni parefu kidogo kama dakika 15. Labda unaweza kutufahamisha hapo hicho kisima nani alikuonyesha?
Hicho kisima si nilikuwa naenda kuchota maji kama nilivyokuwa nimekwambia zile wiki 2 ambazo nilikuwa nimekaa, ndio nilikuwa naenda kuchota maji huko kisimani.
Okay, tuendelee na story.
Maana yake kule maji ya kuoga tukaenda kuchota kisimani. Sawa, maji ya kunywa nini ndio nachota wapi? Bombani.
Okay. Tuendelee mbele na simulizi.
Basi nilipofika pale nikachota yale maji. Nilivyofika akaniambia chukua hayo maji. Nilivyorudi, nilivyoingia tu na yale maji, akaniambia chukua hayo maji. Akaweka dawa mle. Akaweka vitu vyake, akaniambia nenda kaoge. Nikaenda kuoga yale maji. Akaniambia maji yote yaishe. Oga hayo maji yote. Nikamwambia sawa. Nikaoga yale maji yote yakaisha. Baada ya hapo akaniambia sasa ndo uje sasa huku ndani. Sasa ndo tuje sasa tufanye sasa mambo mengine. Nikamwambia sawa, haina shida.
Hilo lilikuwa sharti la pili sasa.
Hilo lilikuwa sharti la pili.
Zito kweli kweli.
Zito zaidi ya hayo, yani zaidi ya hayo mawili, ni kuna mengine zaidi ya hayo mazito zaidi.
Kuna mengine mazito zaidi ya hayo.
Mazito zaidi ya hayo.
Tuendelee hilo sharti, hilo sharti.
Basi akanambia sasa mpaka saa hizi ushakamilisha, mimi naona ushakamilisha masharti matatu.
Kabla ya hapo kwanza, baada ya hapo alivyosema muingie chumbani, je, ni kweli uliingia chumbani au ni nini kilifuata hilo kwenye hii tukio, kwenye hilo sharti?
Kwenye hilo tukio alivyoniambia tuingie sasa ndani, yani kule ambako yeye ndo anakufanyia zile dawa, tuingie kule, ndo tukaingia.
Tuseme kwenye kilinga chake, kilinge chake yeye mganga sasa.
Akanambia sasa huku tulikoingia kwa saa hizi mimi na wewe, maana kulikuwa kuna chumba kingine Yaani hapa kilikuwa kama chumba na sebule. Sawa eh? Ila pale mimi toka nimefika kuaga na paona tu pale pale sebuleni. Ila kule ndani kabisa sijawahi kufanyaje? Sijawahi kuingia. Akaniambia
Ina maana kule ndo alikuwa anakupeleka sehemu yake maalum kwa ajili ya kazi tu.
Yaani pale barazani pale ndo hapo toka nimefika, hata hizo dawa zenyewe alizokuwa ameniwekea za kwenda kuoga aliniwekea pale. Baada ya kuoga sasa akaniambia sasa twende huko sasa Chobingo huko kuna chumba tena kingine cha siri.
Chumba maalum, chumba cha siri kingine tena.
Kingine. Tulivyoingia kule akaniambia kaa hapo. Nilipofika pale akaniambia toa hizo nguo zote ulizovaa. Nikatoa. Nikatoa nguo zote nilizovaa hadi nguo ya ndani yani nikaitoa, nikabaki kama nilivyo.
Ni mazito.
Akaniambia sasa hapa nataka tuifanye kazi.
Siri nzito kweli kweli. Kazi gani hiyo?
Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia kazi utaijua hapa hapa. Akaniambia, nikamwambia sawa. Akachukua kinu. Kile kinu ni kidogo. Yaani kwa huku hivi kidogo, ila kile kinani chake kile kama kikubwa, yani kile cha nje ni kama cha unavyoingiza mtu.
Ndio.
Akanambia kaa hapa. Nikakaa. Akanambia sasa hapa ndo tunaanza sasa kazi yenyewe. Kwa muda huo alikuwa tayari kuna vitu ambavyo aliniambia nivinunue. Kuku, kulikuwa kuna kuku mweupe na kulikuwa kuna kuku mweusi. Kuku wawili.
Sasa au kuku wanunua tena, kuna mkanganyiko hapo. Au kuku unanunua kutoka wapi? Katika hicho kijiji au yeye ndo anakuuzia?
Katika hicho kijiji. Aliniambia toka mchana, akasema inabidi utafute kuku mchana, alishaniambia. Kwa hiyo ikabidi ninunue kabisa kuku wale niwaweke, ila mimi nilikuwa sijui kazi gani. Kwa hiyo usiku ulivyofika ndio nimekaa pale, akachukua yule kuku mweusi akaniambia leo tunamtumia kuku mweusi. Nikamwambia sawa. Akamchinja yule kuku mweusi. Akaniambia huyu kuku nilivyomchinja umemuona? Nikamwambia ndio. Akanimwagia damu kichwani hapa, akanizungushia mwili wote.
Damu ya kuku hiyo.
Damu ya kuku. Nyingine damu nyingine akaiweka kwenye kibakuli mbichi, damu ya moto iko hivi. Akaniambia hii damu inabidi unywe. Kuna dawa akachanganyia. Akaniambia hii damu inabidi unywe.
Sasa hiyo damu inahusika vipi na hizo dawa, au yenyewe ina mchango gani katika kuleta umaarufu? Maana kuna vitu vingine inabidi ufafanue mtazamaji akuelewe kwa ufasaha zaidi.
Nikamuuliza, nikamwambia sasa, mbona unaniambia ninywe hii damu, ina maana gani? Akaniambia hii damu unakunywa kama kuna vitu vichafu ambavyo ulivyokula au ulilishwa kiuchawi, sawa eh? Na hii damu mimi nimeiweka humu, kwa hiyo inaenda kusafisha mwili wako humu ndani unakuwa safi. Na hii ambayo nimekumwagia huku nje, ina maana unasafisha mwili wako wa nje. Kwa hiyo unaanzia ndani hadi nje, unakuwa uko safi.
Ndio nyota isafishike, nyota ing'ae.
Akaniambia hii damu ndio maana yake.
Ndio, tuendelee.
Nikamwambia sawa, haina shida. Kabidi ninywe ile damu. Damu ya moto bado iko hivi. Nilipokunywa ile damu, ananiambia haya, tayari. Nenda kalale. Ili sharti, ili dawa ya kwanza tayari tushaanza kuifanya. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaenda zangu kulala. Siku iliyofuata jioni saa 12 akanambia leo usiku inatakiwa uende wapi? Makaburini.
Makaburini tena kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili. Akanambia inabidi uende ukalale juu ya kaburi, ila hilo kaburi liwe la mwanaume.
Ni mazito kweli kweli.
Nikasema nikaambia sasa nikalalaje? Yani sijakuelewa. Akanambia hapa utatoka saa 1 ya jioni, sawa, utaenda kule makaburini, utalala juu ya kaburi mpaka saa 8 za usiku, utarudi. Yani toka saa 1 we nenda Tafuta hilo kaburi, lala. Ukitoka hapo utarudi. Hiyo saa 8 ya usiku hiyo utarudi. Ukisharudi kuna kitu nataka nije nikupe. Baada ya hapo utarudi tena makaburini. Sijui unaelewa?
Ndio.
Baada ya hapo utarudi tena kule makaburini. Nikamwambia sawa, haina shida. Uko tayari? Niko tayari. Nikatoka ile saa 1 nikaenda makaburini. Nilivyofika nikaangalia kaburi la mwanaume, nikasema hapa hapa. Na najua mwanaume ndio kichwa. Haikogi mwanamke ambaye anaweza akawa kichwa ndani ya nyumba. Yaani wewe utahangaika, utajibaraguza, utasema mimi, hata kama uwe na pesa zako, ila mwanaume atabaki kuwa ni mwanaume tu. Basi kabidi nilipofika pale juu ya kaburi nikalala. Kulala sasa, sio unalala na nguo zako, unalala kama ulivyo,
Utupu.
Utupu.
Acha we. Saa ngapi hiyo?
Hiyo muda sasa ni saa 1:30 ndo nimefika pale makaburini. Nikalala pale mpaka saa 8.
Vipi kuogopa? Ukuogopa?
Nisiogope tena? Hivi nikawa najifikiria hivi hapa nikikutwa na niko uchi hivi nitasema mimi hapa nafanya nini? Nafanya kazi gani? Kuna kazi ambayo naifanya? Hapana.
Sababu ni nini? Sababu ni umaarufu.
Sababu ni nini? Nikijifikiria mwenyewe natafuta umaarufu. Basi
ukasema nitaweza, ukajipa moyo.
Kajipa moyo nikasema nitaweza tu.
Tuendelee na story.
Nikalala pale mpaka saa 8. Angalia muda sasa saa 8.
Saa 8 za usiku.
Saa 8 za usiku. Inabidi nirudi hadi kambini. Na inatakiwa niwe nimevaa tu kitambaa cheusi. Nguo zangu nimeziacha kule kule makaburini. Nivaa tu kinguo tu cheusi, kitambaa tu cheusi, nirudi hadi kambini.
Hapo baridi uisikii au hali ya Songea, hali ya hewa ikoje?
Baridi tena isiyopo Madaba, afu ilikuwa mwezi wa 6. Unajua mwezi wa 6 kuna kuwaga kule kuna baridi.
Lakini si ule ukanda wa pwani kidogo kale ka breeze ka bahari kidogo, bahari ya Hindi si joto kidogo?
Nimekwambia ni kuna baridi. He.
Au kwa sababu ilikuwa ni usiku.
Chana tu na usiku. Yaani kule kwanza kuna baridi na kuchanganya na usiku ndo kabisa. Nikatoka hadi kambini. Fika kambini. Nilipofika nikamkuta yeye. Akasimama. Akaniambia kwamba umeshafika? Nikamwambia ndio nimefika. Akaniambia sasa kuna dawa hii hapa nataka nikupe. Nikamwambia haina shida. Akaniambia dawa hii inabidi ujipake. Nijipake wapi? Akaniambia inabidi ujipake huku usoni.
Ndio.
Ujipake usoni kisha baada ya hapo urudi tena makaburini.
Dawa ilikuwa inaonekanaje? Mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Dawa ni nyeupe, yani ipo kama vile chokaa. Chokaa unaijua? Yani rangi ile ya chokaa.
Rangi nyeupe kidogo.
Ehe. Nikajipaka huku usoni.
Ndio.
Nikarudi. Yaani unaweza kusema kama vile msukule hivi. Nikarudi tena makaburini. Nilipofika kule makaburini nikatoa tena kile kitambaa nikalala. Akaniambia sasa hapa inabidi urudi saa 11. Urudi tena hadi wapi? Kambini. Nimelala pale mpaka saa 11. Nilifanya vile ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 nafanya ile kazi. Siku ya 7 akanipa nazi. Yaani ile siku ya 7 ile akanipa nazi. Inabidi nivunje zile nazi. Ninipa nazi 7.
Nazi 7 inabidi uvunje.
Inabidi nivunje.
Unavunjia wapi?
Hizo 3 makaburini. Sawa, kwenye lile kaburi. Nazi ya tuseme sasa hapo inakuwa ya 4. Inabidi nivunjie wapi? Njia panda ya kile kijiji kile. Maana anakwambia umekuja huku. Kwa hiyo huku Ehe, umekuja huku umekutana na watu mbalimbali.
Madaba.
Kwa hiyo inabidi mikosi nini nini, inabidi uvunje nazi katika hiki kijiji.
Ili iteketezwe. Ipotezwe katika nyota yako.
Nikamwambia baba saa ngapi? Akaniambia hiyo naenda kuvunja saa 8 ya usiku.
Hiyo?
Nikamwambia sawa. Haina shida. Nikachukua nazi ile. Saa 8 za usiku nikatafuta njia panda yangu, vunja.
Na unavovunja ile nazi inabidi uwe uchi, haujavaa hata nguo. Nikaenda njia panda nikavunja nazi.
Saa ngapi hiyo?
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 usiku.
Nikarudi.
Ni mazito.
Nikarudi. Akaniambia sasa hapo masharti unaendelea kufanyaje? Na yani masharti kweli unaendelea kuyapunguza. Nikamwambia sawa, mimi niko tayari, wewe niambie tu chochote.
Alikwambia kwamba idadi ya masharti ni mangapi au alikuwa tu kila siku anakushtukiza kwa sharti jipya?
Mimi hakuniambia masharti yako mangapi.
Alikushtukiza tu leo hili kesho lile.
Ila kwenye nazi ndo aliniambia. Nazi zipo hizi na hizi nazi zina masharti zake, natakiwa zote uzivunje na sehemu ambazo ninazokuelekeza natakiwa ufanyaje utekeleze.
Ndio, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni yote yafanyike ndani ya ule mwezi ambao utakaa pale kwa mganga.
Yote.
Ndio, tuendelee mbele.
Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa hapo manake zinabakia nazi ngapi? Zinabakia nazi tatu. Akaniambia nazi hizi tatu. Hii nazi moja inabidi uende ukapasulie katikati ya mji ambako unakokujua wewe kwamba inabidi ukapasulie. Nazi inayofuatia hapa zinabaki nazi mbili, inabidi uende ukapasulie wapi? Makaburini unakoishi Dar es Salaam, unakoishi kunatakiwa uende makaburini ukapasulie hiyo nazi.
Ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo tena unatakiwa utoke pale urudi jijini Dar es Salaam ukapasulie ile nazi.
Na nazi ya tatu inabidi ukapasulie njia panda, yaani katikati ya mji, ila iwe ni njia panda.
Katikati ya mji akimaanisha jijini Dar es Salaam au wapi?
Jijini Dar es Salaam. Maana mimi naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ikabidi niende nikafanyaje? Nikapasue zile nazi. Nikasema haina shida. Huko nitapambana. Kama nimeweza huku
ndo nyumbani.
Kule ndo nyumbani. Kwa sababu ya huku nimeyaweza. Nitapambana. Akaniambia sawa, haina shida. Basi baada ya pale mtoto wa watu nikatoka. Siku zangu zile zilivyofika, akaniambia sasa tayari, akanifungashia vya kunifungashia, mimi nikatoka. Nilivyotoka nikaingia zangu Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam inabidi sasa niyafanye yale masharti ambayo niliyoambiwa. Ikabidi sasa niyafanye yale ambayo nimeagizwa kule, nije niyafanye ili niupate sasa umaarufu. Yaani hapa sasa ukisikia sasa umekula ng'ombe mzima umebakisha mkia. Je, nitaweza?
Ndiyo utaweza, lakini kabla hapo samani, nikuulize labda mlikuwa na maagano gani wakati unatoka pale kwa mganga? Kulikuwa na ahadi gani baada ya hapo? Kabla hujatoka pale kwa mganga, yeye alikuahidi nini tuseme?
Yeye alichoniahidi mimi aliniambia kwamba hivi, nenda ukimaliza haya masharti mimi huku nitajua. Sawa? Yaani wewe Kwa njia zake.
zake.
Yaani wewe hata kama ukikosea tu mimi najua kama wewe umefanyaje, umekosea.
Ni balaa zito kweli kweli.
Na ukienda ambavyo nimekuelekeza huku mimi najua kama wewe umefanyaje, umeweza.
Yale kama ukikosea atajua.
Na kama nikikosea anajua, na kama nikiwa nimepatia yale masharti yote yeye kule anajua.
Tuendelee mbele sasa. Umeshafika jijini Dar es Salaam. Nini kilifuata?
Basi kilichofuata pale ikabidi mtoto wa watu, nilivyofika ile ile siku niko wa moto, niko hivi, nikatoka usiku, kaangalia tu muda wangu, sasa hizi ni muda umefika, nikaenda zangu makaburini. Na si unajua jiji la Dar es Salaam watu wa halali.
Ndio, kabla hatujaendelea mbele kidogo, wakati unaenda makaburini, ningependa kujua ulivaliaje mavazi au masharti yake ilikuwaje, kwamba uvaliaje, muonekano wako utakuwaje, au ni masharti gani ambayo alikupa sambamba na hilo sharti?
Masharti ambayo alikuwa amenipa vile vile kama nilivyokuwa nimepaka usoni kama rangi nyeupe kama ya chokaa, alafu nimevaa nguo yangu, gauni langu jeusi na kitambaa changu cheupe. Ndio hilo sharti ambalo alinipa la kuendea kuvunjia nazi wapi? Makaburini saa 8.
Nikaenda mtoto wa kike, kafika pale, ikabidi nifanyaje? Nikavunja nazi yangu, nikarudi nyumbani, nimebakiza hapo nazi mbili. Mtiti unaanza, hizo nazi mbili hizo nitazivunja vunjaje? Nitazivunja vunjaje? Njia panda na katikati ya mji nitazivunjaje hizo nazi? Na inatakiwa nivae gauni jeusi, nafanyaje? Ah, nikasema wewe, nimefanya yote nishindwe hapa? Ah, nikasema hapa leo navunja tu liwalo na liwe. Muda ulivyofika nikachukua nazi yangu nikaenda njia panda, nikasema ya kusema, watu wananiangalia tu, nikapasua watu huyo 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 huyo, mi wala hata siwaangalii. Njia panda hapo nikapasua nazi yangu, huyo nikajirudia zangu nyumbani. Nimekaa siku iliyofuatia nimebaki nazi moja, inabidi niende sasa mjini. Sasa nitaenda wapi? Nikaangalia niende posta
jijini Dar es Salaam, posta katikati ya mji,
katikati ya mji. Nikasema hapa hapa, ambaye anaitaka kunishika atanishika tu, mimi lazima nitekeleze masharti yangu ambayo nimefanyaje, nimeambiwa, maana nautafuta umaarufu.
Saa ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa saa 6 mchana, jua linawaka, na kama unavyojua Dar es Salaam jua linavyojua kuwaka.
Mazito kweli kweli. Baada ya hapo nini kifuata?
Baada ya hapo nikachukua nazi yangu, nimesimama katikati ya mji, nikaangalia huku na huku, naona watu tu wapo tu. Unajua Dar es Salaam kila mtu yupo busy na mambo yake, lakini wakisha kushtukia tu, mbona huyu mtu atumwe wote, kazi zao zote, wengine wale wanasimamisha, wanakuangalia wewe. Basi nikachukua nazi yangu, mtoto wa kike, nikasemelezea kusemelezea nazi pa, nikapasua watu wote. Wewe dada vipi? Wewe unapasua nazi, si mambo ya kishirikina eh? Akaja mmoja, nikamwambia kaka, hapa mjini kila mtu ana mambo yake. Kila mtu anahangaika anavyojua. Kwani vipi? Akaniambia sasa mbona unakuwa mkali? Nikamwambia hamna kaka, hebu tuongee tu kiutu uzima. Eh? Wewe umekuja Dar es Salaam hapa, umekuja na mambo yako, unatafuta maisha yako. Kila mtu anatafuta life yake. Sasa hapa cha kuomba mimi nikamtia kwanza na 5,000. Nikamwambia hebu shika kwanza hiyo. Nikamnyamazisha kwanza kimdomo. Nilivyomnyamazisha yeye tena anaanza kuwanyamazisha wenzie. Ah, jamani, sister huyu atakuwa amechanganyikiwa tu, anaonekana kama vile sijui ana mambo yake, sijui ni ipo kama vile chizi, sijui nini, anaanza kuwapanga panga wale. Ah, mimi nikafanya ya kwangu. Huyo kibati. Tayari nishafanyaje? Nimeshamaliza masharti yangu. Nafika tu nyumbani simu inaingia.
Kabla ya hapo kwanza, wakati unavunja hizo nazi umetueleza kwamba ukasemezea kusemezea, ina maana kuna maneno ambayo uliambiwa unuie pale, au ni maneno ambayo unatunga mwenyewe kichwani mwako, au ni masharti gani ambayo sambamba yaliambatana na uvunjaji wa nazi?
Yaani pale huelekezi, yani hufundishi kwamba sema hivi, sema hivi, sema hivi. Sawa, ila yeye tu anakwambia nuia kile kitu ambacho wewe unafanyaje, unakitaka ili kiwe.
Ah, umaarufu na unuia.
Yaani wewe kama
kwamba mimi Verdiana nataka kuwa maarufu, ni wazidi wasanii wote wanaoigiza katika tamthilia ya Memkwa.
Ndio. Kwa hiyo mimi nikafanyaje? Nikasema ya kwangu kwamba mimi nataka niwe maarufu, ni wazidi wote wasanii wote wa kwenye Memkwa. Najisemelezea kila ninakoenda, maana anakwambia nuizia kile ambacho wewe unachokitaka, ulichokuja kwangu mimi ambacho unachokitaka, basi inabidi unuizie. Nikaambia sawa. Kweli nikanuizia, nafika tu nyumbani simu inaingia. Verdiana, kaambia be. Ah, kweli wewe mwamba. Nikaambia vipi?
Mganga huyo.
Ananiambia nimeona hapa masharti yangu yote umeyatekeleza. Nikaambia nakusikiliza baba. Ananiambia sasa hiyo kazi ni ya kwangu mimi, muda wote na saa yoyote, yaani wewe unaenda kwa maarufu. Si unakumbuka kuna kitu nilikupa? Nikamwambia ndio nakikumbuka. Basi hicho mimi nilikuwa sijakwambia, sasa ndo naenda kukwambia hicho kitu nilichokupa, hicho ndo umaarufu wako, ila nilikuwa sijataka kukwambia kwa sababu ulikuwa bado hujafanyaje, hujatekeleza yale masharti. Sasa kwa vile umetekeleza masharti yangu yote, sasa ndio nakuambia Na kuanzia saa hizi wewe unaenda kuwa maarufu, unaenda kuwa jina kubwa.
Si haba na kweli tunaona unakimbiza kwenye MEMKWA sasa hivi, unakimbiza kweli kweli. Naona mashabiki wanafuatilia, comment pale zimekuwa nyingi sana kwenye tamthilia ya MEMKWA.
Nimeshakuwa maarufu, lakini umaarufu huo nilikopitia na changamoto ambazo nilizokutana nazo na masheti ambayo niliyokutana nayo, jamani, umaarufu sio umaarufu. Utafuta umaarufu sio kwamba tu unakuja tu wenyewe. Umaarufu ni unatafutwa, na usione watu wote ambao wanakuwa maarufu, wanakuwa masuperstar, wanakuwa na pesa, basi unajua tu mbona yule tu ana hela. Hujui chini ya kapeti kuna nini. Unajua kwamba mwenzio kuna kitu ambacho amekisotea, kuna masheti ambayo amepitia, kuna mambo magumu ambayo ameyapitia, lakini yote alikubaliana nayo na mpaka amekuwa maarufu, amekuwa tajiri. Kuna vitu ambavyo yeye amevipitia. Kwa hiyo umaarufu jamani, sio tu ni bla bla, unatoka tu mimi nataka kuwa maarufu, mimi maarufu. Hapana, umaarufu ni unatafutwa.
Ni mazito kweli kweli. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na mwanadada huyu amejitambulisha kwa jina la Verdiana. Ana kisa chake ambacho kimebeba mazito, kimebeba siri nyingi sana. Tunaendelea kupiga naye stori na hivi sasa tunaenda kurejea katika sehemu ile ya pili. Nadhani anaenda kutufichulia sasa yeye siri ilikuwaje kwaje mpaka akawa maarufu kama tunavyomuona sasa hivi anakimbiza kwenye tamthilia ya MEMKWA. Lakini nikukumbushe, chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na simulizi kama hizi nzito zilizofichua siri nzito. Nakupenda, twende tukamsikilize sehemu ya pili.